Mungu ni mwema kila wakati. Bidii ya imani kama mwanzo na mambo 22 uyanoti tu. Wewe mwanamke Katoliki, mwana nyota njema, tunaweza kusema sifa za mwanamke bora. Zipo sifa nyingi mnazifahamu, lakini kwa uchache ni hizi ambazo ningependa niwaletee kwenu. Mnazifahamu na wengine mnazo. Sifa ya kwanza, tunatamani tumuone mwanamke kwa kawaida mcha Mungu. Mcha Mungu. Na ndio maana utaona kwenye jumuiya ndogo ndogo kina mama wapo, si ndio jamani? Sijui ukienda kwa vikundi gani kina mama wapo. Mahali gani ambapo kina mama hawapo wengi? Kwenye baa eh? Sio wengi sana kina mama. Kweli sio kweli? Yaani kama wapo wana kazi maalum, si ndio? Kwenye uwanja wa mpira kina mama nao wanakuwa wengi kama wanaume? Hapana, kina baba ndio wanakuwa wengi wengi sana. Naona kama wapo basi ni washabiki hivyo namna fulani. Lakini tunaona kwamba kwa kina mama kwa nature yao ni wachaji wa Mungu. Nyimbo mlikuwa mmeimba kina mama watu wa nini jamani? Wa sala. Mungu awabariki sana. Jambo la pili, tunataka tuone mama mwenye hekima na busara. Lile la uchaji tunasoma Mithali sura ya 14 ya 2 hadi ya 3. Na ile la pili, mama mwenye hekima na busara, Mithali sura ya 14 aya ya kwanza. Tungetamani tuone mama mwenye nyota njema, unawasaidia na wengine kutengeneza kuwa watu wa hekima na busara pia. Tunajua mnazo, lakini mnaweza kuongeza zaidi pia. Jambo la tatu, mama mwana nyota njema na mwanamke yeyote, awe mtoto wako awe nani yako, tungetamani tuone mama mchapakazi, mtamani maendeleo, asiyetegemezi. Mungu ni mwema kila wakati. Sasa hivi wenyewe ni kina mama kina baba? Kwa sauti jamani. Kina baba kama mpo, mpokee ujumbe huu. Mithali sura ya 31 aya ya 15 hadi ya 18. Jambo la nne, tungetamani tuone mama anayejitambua. Nataka kusema mnazo hizi sifa, mimi nawakumbusha tu, si ndio? Ndivyo mama yangu. Mama anayejitambua, mkweli, mwadilifu, muwazi, anayejali. Si ndio mko hivyo mama zangu? Namba tano, tunatamani kuendelea kumwona mama msafi mwilini, mavazi na yuko nadhifu. Hiyo ni kawaida kwa kina mama, si ndio jamani? Kina baba sawa, wanaweza kuwa chafu chafu, lakini kina mama super kabisa. Naomba mjipongeze. Si unaona walivyopendeza? Hebu mwangalie mwanaume jirani yako, amependeza hajapendeza? Wale ambao wamekaa karibu na nini, ukilinganisha na wewe basi uko vizuri zaidi. Kristo tumaini letu. Haya, tunaenda sifa ngapi? Ya sita. Mama anayejikubali, anayejipokea, sio kigeugeu na ni mwelewa. Tungetamani tuone mama wa namna hiyo, na wengi mko hivyo, mnajikubali na mnajipokea jinsi mlivyo, si ndio hivyo? Saba, mama anayejiheshimu, anayejitawala, anayethamini watu, anayethamini watu. Kama mtoto wako wa kike, mfundishe haya, atakaa popote. Namba 8, tungetamani tuone mama mwenye hamasa. Mwenye hamasa. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 ya 20 hadi 21. Mama mwenye nini jamani? Tunamuona baba hata kama ni profesa ameoa mwanamke wa darasa la 7, katamng'ang'aniza mpaka anunue kiwanja na profesa wake. Hajui hata kutumia hela, hajanunua kiwanja, hajanunua. Yaani ukikaoa tu ndio kaanza kwa bwana kiwanja vipi?
Hata ukianza kudate hapa na bwana tunataka hivi mpaka lini, hatufungi ndoa wakati umekaa tu unatoa macho kwa watu. Kristo tumaini letu. Yaani mama ana hamasa, akiamua jambo lake litafanikiwa. Si ndio hivyo? Kwa hiyo tungetamani tuone mama anaendeleza pia mambo haya pia. Jambo lingine, mama anayejiamini kwa uhakika, sio nusu nusu. Barua ya kwanza Yohane sura ya 4 ya kwanza hadi ya 3. Tunatamani mwanamke mwana nyota njema mwenye imani walau aya awe nayo pia. Tungetamani tuone mwanamke mwaminifu. Mwanamke mwaminifu kama Mama Bikira Maria. Soma Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 46 hadi 56. Ndiyo yake imekuwa ndiyo kwetu sisi, tuko hapa kwa sababu mama yetu Bikira Maria ametuletea zawadi kubwa. Tungetamani tuone mwanamke mvumilivu ambao ni kawaida yao kina mama wengi. Wagalatia sura ya 6 aya ya 2 na barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya ya 7. Uvumilivu. 12, mama mwenye kutoa msamaha na kupokea msamaha. Hili ni kawaida yenu kina mama. Uongo kweli? Namba 12, msamaha. Au nimeruka? Nimeruka. 11, mvumilivu. Wagalatia sura ya 6 aya ya 2. Kina mama wana uvumilivu jamani. Kweli sio kweli? Kuna mtu mmoja akasema, wewe baba, tungekupa mimba miezi 3 tungeshaitupa. Uongo kweli? Katoto kimwachia tu asubuhi mpaka jioni. Chukua mtoto wako nishachoka. Mtoto mlizi mara hivi. Ambia mzee, na mimi nakuachia, naenda tu mjini Kariakoo. Ukirudi jioni mtoto vuru vuru. Uvumilivu. Kwa hongereni sana kina mama kwa uvumilivu, si ndio jamani? Maana kubeba mtoto tumboni miezi 9 si mchezo jamani. Kina baba tunakwama. Hata jumuiya ndio maana tuende. Namba 12 msamaha. Luka sura ya 23 aya 34. MC ulisema mtuombee sana kina baba. Muombe sana watoto wa kiume. Kwa hiyo kina mama, watoto wa kike they are doing good. Kwa hiyo tusisahau watoto wa kiume. Japo ana nguvu lakini muombee sana wewe baba wema. Si ndio? Kama anakuwa padre, padre mwema. Kama anakuwa mwanasiasa, mwanasiasa mwema. Kama kiongozi, kiongozi mwema. 13, tunatamani tuone mama jasiri. Yaani mtafuta suluhisho. Mtafuta suluhisho. Kuna shida, baada ya kuanza kutafuta mchawi, baada ya kuanza kulalamika, tayari tuna solve tatizo hili. 1, 2, 3, 4, 5, tumemaliza, tunasonga mbele pia. 14, mtu wa maamuzi sahihi. Mungu ni mwema kila wakati. Umepata ujauzito, mume anasema itoe mimba, anasema sitoe mimba kwa jina la Yesu, na namzaa mtoto na atakuwa mtoto mwema tu na atakusaidia wewe baba. Hauyumbi. Lakini mpaka atoe anasema shilingi ngapi? Nifuate daktari gani? Mtu mwenye maamuzi sahihi. Kwa sababu ukishakuwa na maamuzi sahihi utasaidia wengi pia. Hata mume wako utamsaidia pia. 15, mwanamke anaishi ndoto yake. Bwana nyota njema. Hebu tujipongeze tena jamani. Najua mlikwenda kwa baba askofu mkaongea naye chap chapu, basi akaona nia yenu njema na akakubali mambo hayo na amepewa ithibati mapema mno. Kwa hiyo hongereni sana, muendelee kuishi ndoto yenu hiyo ya kuwa na nyota njema pia. 16, napenda kuona mama mbunifu. Najua kina mama mna ubunifu, si ndio jamani? Wanaume ukitaka kupendeza unanyoa nywele, si unafanyaje? Kina mama wanaongeza nywele, wanaongeza malembo kwenye gauni, mpaka inakuwa mpaka raha yani. Tumsifu Yesu Kristo. Ubunifu kwa mambo mema na mazuri ya Yesu, si ndio?
Si ndio? Ehe. Kwa ubunifu na ubora kwa Yesu mambo yanakuwa mazuri zaidi. 17, mama anayetunza afya yake na ya wenzie. Mama, utunze afya yako, kwa sababu afya yako ndio mtaji wako, mtaji wa mume wako, mtaji wa watoto wako, si ndio jamani? 18, mama anayejitoa kweli kweli, sio nusu nusu, kweli kweli. Mama anachelewa kulala na wahi kuamka, si ndio? Baba anakoroma tu huko basi, lakini mama anahakikisha milango imefunga. Na asubuhi kwa mlango na kuratibisha mambo yote. Kwa hiyo tungetamani tuone mama anaendeleza pia haya pia. 19, mama anayependa kujifunza mambo mazuri, maana yake kuongeza maarifa. Na hili ningelisema katika tuweke package 4. Mama ujifunze kuongeza maarifa katika mambo manne, yaani katika vipengele vingi. Jambo la kwanza, ujifunze kuongeza maarifa katika kutatua shida mahali fulani. Katika kutatua shida mahali fulani. Watu wana shida fulani, kwa wewe kwa kujifunza kitu fulani umeweza kuwasaidia kuhusu jambo fulani na wanafurahi kupitia wewe pia. Lakini jambo la pili, kupitia huduma yako ya mama unaitoa, utoe kwa muda. Na jambo la tatu, unapoitoa kwa muda, utoe huduma hiyo kwa kiwango. Na jambo la nne, katika hiyo kujifunza maarifa, utoe kwa kiwango, lakini uambatane na watu sahihi, sio watu wema tu. Wakati mwingine tunachanganya hapo, kuna watu wema na watu sahihi. Je, wewe marafiki zako ni wema au watu sahihi? Mungu ni mwema kila wakati. Unafahamu tofauti kati ya watu wema na watu sahihi? Watu wema ndio sisi sote tunaangaliana kwa macho haya mazuri mazuri, si ndio jamani? Lakini yule mtu mwema ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ana ubinadamu, anaweza siwe sahihi kwako, si ndio jamani? Adui ya mwanamke ni nani? Kweli sana, macho mawili na uso mmoja, si ndio? Masikio mawili, si ndio? Kwa hiyo nataka kusema kwamba inawezekana uliye naye jirani ni tumaini ambalo bado hajatumainiwa, lakini sio mtu sahihi kwako. Ni mwema kweli, lakini anaweza kuwa sio sahihi kwako. Ushaona mtu yaani unaongea kuhusu shida ya mume wako, anasema hapa hapa napiga pini. Kristo tumaini letu, naambia shoga, yaani na 1 2 3 4 5, pole shoga, shosti pole. Baada ya mwezi naona maombi yamegeuka. Si ndio nienda kumwomba shetani nisaidie. Ushageuka hivyo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na watu sahihi. Sisi sote ni wema, si ndio jamani? Sasa tumeomba kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Lakini tuna kwa ubinadamu. Sasa kwa ubinadamu ndio kanashusha pia marks zetu. Kwa hiyo lazima tujibishe kuwa watu sahihi kwa wenzetu. Na ili uwe sahihi kwa mwingine, lazima uwe na afya ya nini jamani? Na chakula cha afya ya akili ni upendo wa Mungu, sio upendo wa kibinadamu. Kwa yale ambayo hayaonekani. Tunaenda ya ngapi jamani? 20. Mtu anayebeba maono. Mama, una maono yako kwenye familia, una maono yako katika huduma yako unayoifanya, basi maono hayo yasifie njiani. Hakikisha unayapeleka mpaka siku unaondoka duniani. Na hata kama ukiondoka, wale wanaobaki wafurahie hayo pia. Tunaenda 21, mama, utambue thamani ya muda ambao Mungu amekupa duniani. Umefanya nini mpaka sasa hivi? Kristo tumaini letu, bidii ya imani kama mwanzo. Wapo wanafalsafa wamechambua maisha ya mwanadamu, wamegawanya miaka 7 7. Ukifikisha miaka 7 unaanza kujitambua, si ndio? Unaanza darasa la kwanza, wengine miaka 7, wengine miaka 6, lakini kipimo ni miaka mingapi? Ukiongeza 7 unakuwa na miaka mingapi? Umebadilika hujabadilika? Umekuwa nani? Umekuwa mkubwa, si ndio? Ehe, wa baba wa mama mnajua umekuwa mkubwa. Ukiongeza miaka 7 mingine 21. Kama ulikuwa umesoma vidato umemaliza.
Cha tano au cha sita? Sita, si ndio? Saba ya ngapi huku? Ongeza saba ya nne, tunafikisha miaka mingapi? 28, si ndio? Ehe, maanake hapa uko kazini, si ndio? Kama umemaliza chuo au kama degree ya kwanza au kama kuna wengine wanafanya masters na kadhalika, si ndio? Haya, tunaongeza saba ya ngapi? Ya tano. Tunafikisha miaka mingapi? 35 tunakata mstari hapo. Kwa hiyo ukifikisha miaka 35 maisha yako hayajakaa vizuri, utaungaunga mpaka ufe. Tumsifu Yesu Kristo. Wanafalsafa wamegawa hivyo. Kina mama mnao tuletea watoto, si ndio? Ukifika miaka 35 uzazi ni rahisi rahisi au unaanza kugomagoma kidogo? Ni rahisi kama ulikuwa na miaka 22? Ndio hivyo. Na kwa baba nguvu zinapungua hata za kutenda kazi. Kwa maana ulikuwa unabeba magunia sijui wapi, sasa hivi huwezi kidogo. Yaani unapunguza hizo kazi, usiwezi. Wanaweza vijana wa miaka 22, 23 pia kadhalika pia. Kwa miaka 35 tunakata mstari. Miaka 35 ni nusu ya miaka mingapi jamani? Biblia inatuambia miaka mingapi tunaishi tukiwa wenye afya? Yaani tumeongezewa tu kipindi cha ziada kama mpira. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kama umepewa zawadi hiyo basi fanya kitu. Lakini kubwa ni ili kwamba kutunza thamani ya muda. Tunapopewa muda wa kuishi duniani tufanye kitu. Tufanye yaani usipite tu siku hujafanya jambo. Fanya jambo ambalo, na jambo hilo ndugu zangu lisiwe jambo lako, liwe jambo la kijamii. Mungu ni mwema kila wakati. Sijui nitoe mfano. Joketi huko hapa, si ndio? Umefanya mambo makubwa kule Kisarawe, si ndio? Kwa kwamba haupo lakini wanaendelea, si ndio? Hata kama tukuombea kuondoka leo, lakini bado kuna mambo mazuri yanaendelea. Hilo ndio jambo ambalo tunapaswa hata wewe ufanye jambo la kijamii. Lisiwe lako tu. Mambo yako unayafanya pia, lakini hayana kiki sana. Lakini ukifanya ile ya kijamii yanabaki inakuwa nzuri zaidi pia. Si ndio? Wananyota njema wamefanya hili, si la kijamii, si ndio? Mama mbeba maono, si ndio? Ili linabaki kwenye mioyo ya watu. Najua na mambo yako mwenyewe unafanya ya kawaida ya maendeleo, lakini hili la kijamii ambalo ndio linatakiwa pia. Kwa hata na sisi tunapokuwa duniani tufanye mambo ya kijamii ili yabaki hata kama tunaondoka pia. Mungu ni mwema kila wakati. Ndio kutunza thamani ya muda ambao Mungu ametupa duniani pia. Si ndio? Unaona Mwalimu Nyerere hakufanya mambo yake tu mwenyewe ya kifamilia, lakini alifanya mambo ya kinchi. Sasa hivi tunafurahia ndio kwa sababu Mwalimu Nyerere alisaidia. Tunaongea lugha ya Kiswahili wote, si ndio jamani? Na mengine mengine. Kwa hiyo ufanye jambo la kijamii. Mungu atakubariki. Yako pia unayafanya, lakini ya kijamii inakuwa ni nzuri zaidi. Ndio namna ya kuthamini muda ambao Mungu ametupa. Na jambo la mwisho la 22, mama ubebe ushindi wenye ubora. Mama ubebe ushindi wenye nini jamani? Ubora pia. Wanawake ni jeshi kubwa na mnaweza mkawa na ushindi mkubwa. Alituambia Father hapa, nataka ufanye jambo kina mama pia. Mungu ni mwema kila wakati. Na mimi nasema kwamba pamoja na kwamba wanaume tupo tunaongea, lakini kina mama wana akili na nguvu zaidi pia. Kwa sababu kila katika jambo lolote wanafanya kwa uharaka na kwa ubora pia. Na waka nalinganisha uwaka wangu na waka. Katika wewe tunaona watu wako super kabisa. Wakiandaa jambo wanaandaa kwa ubora na uzuri. Naomba mjipongeze sana kina baba. Kina baba wana jambo moja ambalo labda tuwaambie nyinyi kama mfahamu. Kwa nini wakina baba wanakuwa na ugumu katika hapo? Madaktari mpo, kama ushakufanya surgery ya kichwa, kichwa cha mwanamke na cha mwanaume kina tofauti mkubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Vyote ni vichwa, lakini vina tofauti mkubwa kwa wale wanasayansi. Hiki kichwa kimegawanyika hapa, yaani mfupa wa hapa kwa wanaume ni mkubwa mnene, wa mama mwembamba. Yaani wanaume hatuwezi kufanya mambo matatu kwa wakati mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Ila mama anaweza. Kristo tumaini letu. Nitaongea neno baya. Mwanamke anaweza kachiti, mwanaume hata sijui. Mwanaume sasa kesho utaishajua mwanamke. Kristo kweli sio kweli?
Wewe mwanaume ukisoma gazeti, hutaki kitu kingine. Ni gazeti gazeti, si ndio? Naangalia mpira mpira, hutaki mtu akusumbue. Ndio Mungu ametujalia nguvu. Huwezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Ni moja linaisha kwanza ndio unaenda lingine. Lakini mama anaweza mambo matatu manne. Ndivyo ambavyo Mungu amejalia. Na mantiki yake ni kwamba ubongo wa hapa na hapa, kwa sababu hii ngozi hii ni laini, yani information kutoka huku kwenda huku ni rahisi kuliko sisi kuunganisha na kwa ni ngumu pia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kina baba ndio maana tumekuwa na uzito wa mambo mengi. Baba anajiburuta buruta pamoja usifu na kuabudu wachache. Hawa Ebeneza wa mama wako wangapi sijui hapo? Wengi, wa baba wachache. Lakini wa baba wachache. Yaani kwa watu wanajiburuta buruta ndio hivyo tena. Kwa hiyo mjua sababu kwa nini kina baba twende jumuiya ndogo ndogo, kina baba sijui hivi, ni kwa sababu ya mambo haya. Hatuwezi kuchanganya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kina mama mbarikiwe sana, mjipongeze.